Klabu ya Chelsea imekamilisha usajili wa mshambuliaji Pierre-Emerick Aubameyang mwenye umri wa miaka 33 kwa ada ya uhamisho wa euro milioni 12 kutoka katika klabu ya Barcelona ambayo ameitumikia kwa muda mfupi tu akitokea katika klabu ya Arsenal the Gunners kutoka katika taifa la Uingereza. Aubameyang sasa raia huyu wa Gabon amesaini mkataba wa miaka miwili na atavaa jezi nambari 9 kuwatumikia vijana wa Thomas Tuchel katika upande wa ushambuliaji. Hii inakuja ikiwa ni siku chache mara baada ya kuhusishwa kwa Aubameyang kwenda katika klabu ya Chelsea akitokea katika klabu ya Barcelona ambako kwa muda mfupi ambao alitumikia alionyesha kiwango bora, ingawa ujio wa washambuliaji akiwemo Robert Lewandowski unamfanya sasa pengine labda angekuwa ni chaguo la pili, tofauti na mwanzo ambapo alitarajiwa kuwa ni chaguo la kwanza. Na sasa mara baada ya yote hayo kuwa yametokea, ameamua kutimka zake kuelekea katika klabu ya Chelsea iliyopo katika taifa la Uingereza. Nini hasa sasa ambacho kitatokea? Atafanya vizuri zaidi? Atafanikiwa kuisaidia klabu ya Chelsea ambayo bado inajivutavuta hivi katika mechi za ligi kuu huko katika taifa la Uingereza, yani English Premier League, ama pengine itakuwaje? Tayari tumekwisha kuona baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kufanya kuhama kutoka timu moja kwenda nyingine, wakiwemo kina Gabriel Jesus, wakiwemo kina Erling Haaland akiwa zake pale klabu ya Manchester City na akiwa ndiye ambaye ni mfungaji ambaye anaongoza kwa magoli kwa sasa katika ligi ya Uingereza, lakini pia na wengine ambao wameendelea kuhama kutoka timu moja kwenda nyingine. Je, yeye pia itakuwaje? Sasa sisi kawaida yetu na jukumu letu pia ni kuhakikisha kuwa tunafuatilia kwa karibu na tunakuletea kila ambacho kinakuwa kinaendelea. Kwa taarifa yako kama ulikuwa haujui, Aubameyang, he is blue and white.